Nataka imani sana. Mimi katika watu walionilea nililelewa na ammi yangu Sheikh Rashid bin Sheikh Umar Kawambwa. Tuliwenyewe tulikuwa tunamuita Imamul Haramaini, Mungu amrehemu. Alinilea huyu mzee, nilikuwa namuona na staili hiyo. Akiamka siku iko kila lila, ana kidogo anacho, basi ananiambia baba, twende tukamtafutie wa kumpa hiki. Mimi naambia sisi ndio kitatusaidia. Ambia wewe twende tukamtafute wa kumpa hiki. Na wakati huo sio mbali, tunakaa hapa Mbagala Kizuiani, kule sehemu ya ndani kule kwenye mashimo ya mchanga, si kama mliaona nyinyi, kunaitwa Kiburugwa. Sijui siku hizi kama ule mji bado upo, siku nyingi sijaenda. Alivyohama tena alikwenda mbali zaidi, Kiburugwa. Mzee huyu alikuwa yeye ni elimu yake ni mambo ya tibu. Mtu mmoja alikuwa Mungu alimpa mujarabu mkono kutibu watu wenye wazimu, walioishi naye wanamkumbuka. Mara nyingi nishaona watu wanakuja pale wanawazimu kabisa, amefungwa kamba. Akiingizwa katika compound yake anasema mfungueni kamba, huyo sio mbuzi, huyo binadamu. Oh mzee mwendawazimu, kaambia mwendawazimu nyewe mlomfunga, mfungueni. Anafunguliwa, anamwambia kaa chini, anakaa. Ndio afungu tena kamba, anaondoka mzima.
Sallu ala nabi.
Nikanambia basi mzee nifundishe na mimi ilmu ya saa. Nyie watu wa sasa mfundishi vitu hivi, kwanza wabishi, pili mna roho mbaya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wewe kwangu utachukua hikma hikma tu, lakini mambo haya hapana. Hamna ucha Mungu nyie, roho zenu sio nzuri, alafu wabishi. Kwa hiyo pana Walidi babangu kaondoka nayo elimu ile, Mwenyezi Mungu amrahamu. Lakini kila kichaa alokuja pale, si mume si mke, anaondoka kapona. Na kitu cha kwanza ni marufuku kuja mtu nyumbani kwake kafungwa kamba. Basi nilikuwa namuona siku anaamka na kidogo, anasema twende tukampe mwenyewe hiki. Basi mpaka mchana tunatoka tunakwenda huko, tunakuja mpaka barabarani hapo. Kulikuwa na maduka pale mengi. Katika maduka yale alikuwa marehemu Sheikh Khamis bin Said wa Ihya, alikuwa na maduka yake ya hardware. Basi tunabana hivi, akimwona mtu acho anampa ile hela. Basi wakati tunarudi hatufiki hapo katikati, mambo mazuri, anaambia una akili wewe.
Sallu ala nabi.
Rashid ibn Umar Kawambwa, yeye walitofautiana kifo na mdogo wake Alhadi Umar Kawambwa kwa siku 40 kamili. Moja katika karama zake, alivyokufa mzee, ile kuja mambo kidogo, watu walikuwa wanataka kumchukua mzee kaka zangu wakamzike Kisiju. Mambo yanaanza. Karibu bwana. Asante, jazakallah khair. Alafu Mursalina hizi bahasha unachukuaga. Humu kuna siri. Umeelewa? Asante bwana. Ndugu yangu huyo anatoka Mbande anakuja kusikia darasa hapa. Ndio bwana, kila siku Mbande. Alafu anarudi Mbande kufuturu. Ndio mara nyingi inavyokuwa hivyo eh? Kwenye miti kuna watu wako humu humu wanisikilizi, huyu anatoka Mbande. Lakini kuna mmoja nitamsimamisha, yeye ndo kabisa, yeye anatoka Mapinga ya Bagamoyo. Na ainuki hapa mpaka baada ya Rabbana mfana bima allamtana. Lakini anasema nisimu. Bwana nikutaje kidogo. Niwaonyesheni watu wa kheri. Anatoka Mapinga. Kuna mtu anakaa hapo hapo anisikilizi. Kanizoea.
Sallu ala nabi.
Haya, endelea kunizoea. Sawa sawa. Basi huku kulikuwa na tabu kidogo, wale kaka zangu mpaka wamfaje, wamenishinda. Na mwisho Sheikh Rashid alipoteza macho maskini. Na alivyokufa mdogo wake tulimficha tu. Tulimficha.
Basi walivyonishinda wale, nikasema hapana neno, basi twendeni kwa Sheikh Rashid, kwa sababu mimi na nyie ni watoto, sema nyie wenzangu ni wakubwa, mimi ni mdogo. Lakini yupo Sheikh Rashid mmoja, kakangu mmoja akanambia, lakini hana habari. Kama ndio tutampa habari na yeye ndio atatoa hapo hapo maamuzi. Si mmenielewa vizuri? Ndio ndugu yake, ndio mwenyewe. Na tofauti ya mzee Rashidi na Ustadh Alhadi, tofauti yao miaka 13. Miaka 13 au 23, kitu kama hivyo. Ngoja nitakumbuka kabla sijainuka hapo. Sawa? Mkubwa sana Sheikh Rashid, kwa sababu alikuwa mkubwa kuliko hata Nyerere. Yale 1920. Sawa? Chuma hicho. Basi tukachukuzana hapa. Mimi lakini nimenuna kwa sababu nilikuwa nataka nimzike babangu hapa. Kaka zangu wale wamenishinda, wanataka kumchukua waende naye Kisiju. Ah, twendeni, twendeni, twendeni. Tumeondoka, kufika pale hajui sisi tunavyoona sisi, hafanyi. Hajui. Piga hodi bwana. Nani? Kaambia mimi Walidi. Swali la kwanza anaambia ushamzika babako? Nikamwambia hapana baba, tunakufuata wewe. Ndio mzike hapa hapa, usimsikilize mtu yoyote. Sisi tunampelekea taarifa na kumtaka ushauri. Yeye anatuuliza ushazika Walidi babako? Bado. Mzike na usimsikilize yoyote hapa hapa, lakini mimi usinizike hapa, mimi ndo kanizike Kisiju. Faqata an-nizaa, akakata ugomvi pale, na ikawa ndio hivyo. Baada ya siku 40 naye akafa, tukachukua wote tukampeleka Kisiju. Waliyu min awliya illah.
Allah. Sallu ala nabi.
Njia yake nimeiona. Akitaka kaamka na kidogo, kaamka na ananiambia baba toke kidogo, toke. Tunatembea mpaka barabarani, anamkuta mtu anamuita pembeni ili watu wasione kinachotokea. Ujambo, sijambo, basi haya. Na mwenyewe kwanza, haya ndugu yangu, tugawane umaskini, neno lake, tugawane. Wakati tunarudi kule Kibirugu, hapa hapa katikati mambo yanabadilika. Anaweza kutokea mzee mwalimu, maana kule wenyewe alikuwa anamuita mzee mwalimu, ana kapu lina miogo. Mzee mwalimu, basi nilikuwa nakuja nyumbani bwana, hii utachemsha hii. Anaambia ulipokea, tunaanza kuja hivyo. Na aya yake ilikuwa ndio hii hapa hii. Qur rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Msalie Mtume Muhammad. Si unataka riziki panuke panuke? Tunaendelea eh? Au inatosha? Haya basi, viwili vya mwisho nitakupeni kwa leo. Kwa leo nitakupeni viwili. Sijui kama mnakumbuka, maki sio ni mtu anaandika. Ah, wewe unaandika. Ma hufidha farra wa ma kutiba qarra. Wenyewe wanasema ma hufidha, vinavyohifadhiwa mara nyingi kichwani vinakimbia, lakini wa ma kutiba qarra, na vinavyoandikwa uthibiti. Pendelea kuandika. Msali Mtume Muhammad, mambo yanazidi kubadilika. Mungu akubariki. Asante. Umeona ile 5000 ile? Umeona 5000 ile? Ndio mujarraba hii. Msali Mtume Muhammad. Mnamtoona zingine zinakuja nyingi. Mimi na wasiwasi leo hapa na dola nitapata. Naiona na dola hapa nitapata.